Mtu ikatokea mtu akamwomba ndugu yake msamaha, lakini huyo ndugu yake hajakubali kumsamehe. Je, afanye nini kuondokana na dhima ya Allah subhanahu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Alhamdulillah, kawaida mtu kama mtu amekuomba msamaha lazima ukubali. Mtu amekubali kosa lake, usikatae, mkubali. Lianna Waarabu wanasema almusamih karim, mtu anamsamehe watu, mtu ana tabia nzuri.
Ndio.
Na vile vile sisi Mola wetu Jalla Jalalu tunamkosea kila siku, lakini siku unasimama mlango wake tuomba msamaha, atakupokea. Sasa wewe msamehe watu ili Mungu na wewe akusamehe.
No.
Iko kisa ambayo Allah kataja katika Surah An-Nur, wakati watu wametoa propaganda, fitna, wamesambaza mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiallahu anha, mama yetu, amefanya zinaa, nilikuwa uongo.
Ndio.
Na Abu Bakar radhiallahu anhu ilikuwa watu wanamfanyia wema. Katika watu wanamfanyia wema alikuwa anasambaza hii propaganda kumchafua binti yake Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mungu ameshusha aya katika Surah An-Nur,
Ndio.
anaweka wazi Aisha haina, yani hajafanya mambo hii, na yuko clear, hajahusika na uchafu hii, na hii wamesambaza tu mnafiki. Abubakar kaapa anasema wallahi fulani alikuwa mimi namsaidia, lakini baada kutokea fitna hii ilikuwa yeye anasambaza kumchafua binti yangu, kuanzia leo simpi tena msaada. Kashuka aya, Allah anaongea na Abubakar, anasema watu wa khairi, watu wa fadhila, asimkate khairi yao na fadhila yao, ihsani yao kwa watu ambayo walikuwa wanamfanyia ihsani.
Ndio. Ndio.
Hata kama watu wamekuudhi, Mungu anasema ala yuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Je, Abubakar hupendi Mungu akusamehe wewe? Msamehe ile Mungu akusamehe wewe. Sasa kwa aya hii Allah anaongea na Abubakar radhiallahu anhu. Sisi wote tunajua Abubakar nani. Hakuna bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya manabii wote katika viumbe wa binadamu na malaika kuliko Abubakar radhiallahu anhu. Sasa mtu amekuja kwa msamaha, msamehe. Lakini kama mtu amekuja kwake Sheikh Mrisho amekuomba msamaha, hajakataa kupokea msamaha wako.
Naam.
Mtu hujamkata ndugu yako, wao wamekukata, unafanya njia yoyote hawasikii, na kila unakaa naye karibu ni fitna, balaa inazidi na chuki, na wao wameanza kukata. Sasa ulama wanasema wewe hujamkata hupati dhambi, wao wamekukata na wao wapata dhambi.
Sasa.
Wanafananisha Ibn Qayyim na ulama, kama mtu sheria anasema Sheikh Mrisho wewe umekaa, mimi napita, nitakie mimi napita nikusalimia wewe, sio wewe unasalimia mimi.
Sasa.
Lakini mimi nimekusalimia, salamu alaykum Sheikh Mrisho, hujanijibu, mimi kwangu ni sina dhambi, wewe unapata dhambi.
Sasa.
Sasa kama yeye kaomba msamaha ndugu yake huyu kakataa, basi kaenda mara kwanza, ya pili, ya tatu kakataa, basi hapati dhambi, dhambi yote anabeba huyu ambaye amekataa. Na vile vile narudia tena, kama ndugu zako wao wamekukata, hujafanya kitu chochote, maana sheria inasema ndugu yako unaweza kumkata kama anafanya kitu dhambi. Unaona ndugu yako anafanya shirki, chawi, mama nasaha hasikii, anakunywa pombe, mama nasaha hasikii, anakula riba, mama nasaha hasikii, anafanya kitu dhambi kubwa sana, mama nasaha hasikii. Sema kama huachi mimi na wewe basi. Sasa huyu mtu hujamkata kwa mambo binafsi, umemhama kumkata kwa ajili ya Allah, na anafanya dhambi maasi kubwa sana.
Naam.
Na wengine wao hujamkata, yeye hakukata. Mtu kuongea naye amekukata, kufanya block hata kuongea na wewe, basi wewe usihangaike. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tabeba yeye dhambi. Sasa madamu yeye kaenda kwa msamaha, huyu jamaa amekataa, Basi yeye hana dhambi tena, dhambi yote anabeba huyu.
Sawa sawa.